Na kwa nini umefungwa? Kwa sababu moto wa Mungu haupo. Hivi unafahamu kuwa kati ya mhubiri na anayepokea, mhubiri anapohubiri na yule anayepokea na roho wa Mungu na moyo wake uko mwepesi, utu wake ndani umekuwa wepesi, Roho Mtakatifu amemlainisha. Uwe na uhakika hata mhubiri anapohubiri ni mwepesi sana kumwelewa. Yaani neno linaenda kama sumaku, linakutana, neno ni roho na ndani yake kuna roho, linaenda ta, afu ghafla anaendelea kupanda mawazo, ufunuo unaota. Kumbe ni kai hivi, kukaa hivi, kukaa hivi. Maana wepesi wa kiroho upo, umefunguka. Ukiwa mwepesi wa kiroho unaelewa neno la Mungu. Kama si mwepesi wa kiroho unakuwa mzito kuliona neno la Mungu, ni ngumu. Kuna wakati mwingine watu wamefungwa, hata ukihubiri namna gani haelewi. Sio tatizo mhubiri, tatizo wewe umefungwa, utu wako wa ndani umekuwa mzito. Na alivyo mjanja adui hataki muelewe Mungu. Siku utakapoanza kumuelewa Mungu utakuwa mshindi. Kuna mahali ambapo hata kama ulinasa namna gani utatoka. Hivyo anakufanya uzito ndani ya wapi? Moyoni mwako unakuwa si mwepesi kuelewa neno la Mungu, ngumu. Mmenielewa eh? Ndio maana umepiga makofi. Wepesi wa kiroho. Hivi tuviangalie kama neno la Mungu linahubiri huelewi, uzito, maana umefungwa moto wa Mungu. Hasa kuna watu wanaona vitu kama hivi, analizika akija kanisani, tukimaliza yupo vile vile, kesho anakuja Jumatano anakuja, hashughuliki. Ukishaanza kuona uzito wa namna hiyo, hebu hakikisha, kwa sababu unapoanza kuona uzito rohoni, ujue kuna watu wanajipanga kushughulikia maisha yako ya mwilini. Hao watu sio kama wananielewa. Kabla hawajakushughulikia maisha yako ya mwilini, wakapiga ndoa, wakapiga uchumi, wakapiga vitu vyako mikononi, wanaanza kushughulikia kwanza habari yako ya utu wa ndani. Usielewe neno la Mungu, usiwe msikivu, usifahamu chochote, maana unajua ukifahamu chochote moto unajaa. Wakishatoa ile nguvu, sasa wanakuleta mpaka kwenye ubaridi, afu kisha kuleta mpaka kwenye ubaridi, ndipo sasa wanaanza kushughulikia maisha yako. Wewe umeshakufunga utu wako ndani, huwezi kufurukuta tena, umeshakuwa baridi. Baadaye wanaanza kuzunguka sasa kwenye familia, kwenye ndoa, wanapiga, wanaharibu. Lakini walianza kwanza kushughulikia utu wako wa ndani uwe mzito. Usisikize neno. Sasa ukishaanza kuona uzito ndani ya moyo, usinyamaze kimya, anza kushughulikia kitu gani kinaifanya mimi utu wangu wa ndani uwe mzito. Mbona sielewe neno la Mungu? Mbona mimi maombi imekuwa shida? Mbona mimi sieleweki? Kwa nini? Mbona mimi sikuwa hivi? Anza kuchukua hatua na kushughulikia mpaka utu wako wa ndani unakuwa mwepesi. Nazungumza na roho yako. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa ukianza kuwa na mwepesi, unaelewa neno, unafurahia neno. Kuna watu ukihubiri hapa nakuta neno linakuja tamu tamu. Hii ni maana inaonyesha utu wako ndani upo mwepesi, uko tayari, unapokea, unaelewa, unasikia kama baridi unaingia ndani, unasikia neno linapokuja kuna shauku fulani inaota, kuna hamasa fulani, manake tayari utu wako wa ndani uko sawa, upo mwepesi. Ndio maana unasikia hamasa ndani ya moyo wako, kuanzia sasa nataka moto, kuanzia sasa nataka bidii. Nini tafsiri yake? Mwepesi katika ulimwengu wa roho, utu wako wa ndani umefunguka, wewe una dalili ya kuitwa una moto wa Mungu. Kama hii haipo, moto wa Bwana upo. Tafuta. Huwa anasema kila siku, usirizike tu kukaa kwenye kiti, kujaza kiti. Kama hauendelei kiroho, hii nayo ni shida. Na tukija hapa kila siku nasema useme, ukija hapa hakikisha ukitoka hapa utoke na kitu ndani. Na kama umekuja kiroho, Kwa chini, hakikisha ukitoka unatoka kiroho, umekuwa juu, usibaki vile vile ulivyo. Yaani usije kama kupoteza muda. Haleluya! Unasikia